Angalia, Ibrahim akachukua kibuyu cha maji, akachukua na mkate, akauweka kwenye mgongo wa Hajiri na kijana wake, akawabariki, akamwambia nendeni. Kwa nini achukue mkate? Kwa nini asingempa pesa? Kwenye familia ya Ibrahim, Ibrahim alikuwa tajiri kabisa, lakini asingeweza kuchukua. Alichukua tu mkate na maji. Maana yake mkate inawakilisha neno la Bwana. Maana yake ziko nyakati unaumizwa, hata rafiki hakutambui, hata majirani hakutambui. Yaani unaumizwa mpaka unasema huu mzigo nilio nao nitasema na nani? Nitakimbilia kwa nani? Nitasema na jirani yupi? Maana hata majirani wamekutenga, hata ndugu wamekutenga, hata kama uko nao, uko tu nao kimwili kimwili, hata watumbo moja na wewe, itafika sehemu atasema mwacheni huyu ameshachanganyikiwa. Alipokuwa na vikazi kazi alijidaidai bwana, na mke wake alijidaidai, iko wapi sasa? Bado wakakaa kwenye vikao, bado ataondoka na kwao, wataachana, hawatadumu. Si tulitabiri akimaliza miaka 10 kwenye boma ni kwa rehema. Tunaona hata sasa hivi hawana kazi, hawana mwelekeo. Sawa, wana balaa bluu, wao ndio wanasema nimetumwa na Bwana niseme, mbingu inasema kwenye jangwa atatoa maji, kwenye jangwa atatoa baraka, kwenye jangwa atatoa kazi, kwenye jangwa ataachilia baraka. Mtu mmoja asema amina basi, mtu mmoja asema amina basi. Wana balaa bluu waliosema utapata kazi, kuna kazi inakuja. Wana balaa bluu waliosema utaolewa, kuna kuolewa kunakuja. Wana balaa bluu waliosema una mtaji, yuko nituma nikwambie, katikati ya maumivu yako kuna mtaji unakuja. Wakati unalia kuna furaha inaletwa. Mtu mmoja aseme amen. Akampa na mkate. Mkate ni ishara neno la Bwana. Ziko nyakati unaachwa mwanangu, na zile nyakati ukitafuta hata msaada upati. Naomba ubaki na neno la Mungu, kula neno la Mungu. Alafu maandiko anasema akampa na maji. Maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ziko nyakati usijipendekeze kwa watu. Ziko nyakati usijipendekeze kwa watu. Usijipendekeze kwao, jipendekeze kwa Mungu anayejua thamani ya maisha yako. Jipendekeze kwa Mungu aliyekuumba. Yuka aliyekuumba ndiye anayejua una kazi gani duniani. Wengine watakuona una kazi maana umechoka, sawa, lakini aliyeleta duniani ndiye anayejua thamani yangu. Na amenituma nikwambie, waliosababisha maumivu juu yako sasa watajua hauko mwenyewe na hujajileta mwenyewe. Yuka aliyekuleta ameweka vipawa ndani, ameweka kazi ndani, ameweka ndoa ndani. Uzao wako utabarikiwa, uzao wako utainuliwa. Mtu mmoja aseme naenda, mtu mmoja aseme naenda. Kuna maumivu ya mtu mmoja inaondolewa, hata baki kama alivyo. Una imani? Maandiko yanasema akaondoka na maji, akafika mahali ambapo maji imeisha, alafu chakula kimeisha. Maandiko yanasema akaona kijana anakufa, akasema, akaenda umbali wa kutupa mishale, akakaa aone kijana wake akifa. Maana yake tegemeo limekwisha. Aliyesababisha maumivu haya ni Sara, lakini amejificha. Aliyeonekana akimfukuza Ibrahimu, aliyeonekana akimfukuza Hajiri ni Ibrahim. Sara amekaa nyuma ya nguzo. Hujawahi kuona unapata shida kwenye ndoa yako, lakini aliyesababisha ni mama mkwe na anakaa nyuma ya nguzo. Unashangaa tu matusi huku, lakini jamaa limekaa huku. Ukienda kwa anasema pole mwanangu, nitaongea na kijana wangu, lakini yuko hapo. Yuko wapi? Yuko hapo. Hujawahi kuona unapigana na mume wako hakupi matumizi, lakini shemeji mtu yupo. Anaambia, unampendaje mwanamke namna hii? Utachukuliwa wewe, ni chaga huyu. Huyu ni Mnyaturu bwana. Usikae na Wanyaturu, kaa kwa akili. Mdogo wetu kaa kwa akili na huyu Mnyaturu. Usimpe pesa mwanamke. Wewe kama mke wako ana akili na ana channel na ana roho ya utafutaji, weka pesa zote kwake ili akuletee maendeleo. Usiongozwe na mtu bwana. Unashangaa faraka imetokea, lakini yuko mdudu mtu. Maumivu. Fanya hivi maumivu. Fanya basi hivi maumivu. Fanya, elekeza mikono uliko tukasema maumivu. Yaani akiona unajenga anachochea na anakusanya watu wa boma, yeye anakaa nyuma. Unashangaa unasakamwa, lakini kamdudu mtu kamekaa wapi? Kanakaa karibu na wewe. Unabaki unaumia. Jamani, nimewakosea nini? Nimewakosea fulani. Ambe tumesema lijogoo limekaa tunakodoa macho. Kanyaga. Ukienda kwa kanaongea kama malaika, leo nafichua. Hawatakaa kama malaika. Hiyo kikundi kitasambaratika. Sijui kama kuna watu wananielewa. Hicho kikundi kwenye hiyo boma itasambaratika.
Hiyo biashara yako yatasambaratika, wanaokupiga vita watasambaratika, wanaonyima ramani zako watasambaratika. Leo nimetumwa nikupishe, leo nimetumwa nikupe nguvu, wakupishe, wakupishe, wakupishe kibiashara, wakupishe kwenye kuolewa, wakupishe kwenye kazi, wapishe elimu ya watoto wako, wampishe mume wako, wapishe nyumba iendelee, wapishe afya ije, wapishe simu za baraka ziite. Sijui kama kuna watu wananielewa. Ninatamka kinabii, hautabaki ulipokuwa, kuna mahali utakwenda. Umemuumiza mtu mpaka hana raha kukaa na watoto wake. Umemuumiza mtu mpaka hana furaha hata kucheka na mume wake. Umemuumiza, nakwambia kuna mtu namuona hapa, sina haja ya kumsimamisha. Umeumizwa mapito unayepitia ni mtu wa kwenu, ni mtu wa hiyo familia ndiye anayesababisha mnapita. Ninatamka kinabii, hawana balaa, hawana bao leo, wana balaa bluu, maana wiki hii wataaibika moja baada ya nyingine. Walichotarajia kwako wataona Bwana ana return, Bwana ana return Bwana. Hujawahi kuona watu shuleni, ule kiranja mkuu akisema shoti kulia, shoti kulia, shoti kulia, shoti kulia, na sasa wanasema kwako shoti kulia, elekea kwenye mabaya, elekea kwenye magonjwa, elekea kwenye umasikini, endelea kuteseka, shoti kulia, shoti kulia, na wewe umeshaelekezwa kwenye matatizo. Leo Bwana amenituma na kiranja mkuu amenituma niseme leo gwaride linageuka, nyuma geuka. Ikigeuka naye anapata maumivu yale yale maumivu uliyopata yanaanza kwake, yale yale magonjwa uliyopata yanaanza kwake, ile kukataliwa uliyopata inaanza kwake, yale madeni uliyopata yanaanza kwake, kushushwa chini inaanza kwake, kukataliwa inaanza kwake. Mtu mmoja anyanyuke aseme nyuma. Jesus, Jesus, Jesus. Lile tumba ambalo amekutupia unaumwa, kijana wake anaumwa, leo gwaride nasema nyuma geuka, unapona. Wanaanza matatizo. Walikuwa na kucheka watoto wako wanagombana ni walevi, nyuma geuka, wakao wataanza. Walikuwa na kucheka una kazi, kuna simu ya baraka inakuja, Bwana anageuza leo gwaride, nyuma geuka. Ingawa wewe huna mwelekeo, hujuaje hata kuongeza gwaride, hujuaje hata kuendesha maendeleo, utaanza. Ngoja nikwambie, niliwahi kusema habari hiyo hapa. Hujawahi kuona tulipokuwa shuleni tulikuwa tunasema, kiranja mkuu anasema wewe mstarini, tunakimbia. Na mimi nilikuwa kale kashoti tena mwenye makamasi mabaya, usiniona hapa. Nilikuwa na makamasi. Mimi nilikuwa ni wale wa kufungiwa viatu. Kwa unashangaa, anasema gonga kengele mstarini, tunakimbia. Na vile vishoti nilikuwa kashoti, na mimi nakimbia. Unashangaa na kanyaga, unanikanyaga bana jamaa, toka. Unanipiga, namwambia mwalimu mkuu, toka, kia kwenye mstari. Tunaenda hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo. Unashangaa mstari, watu wamepiga mstari, umepiga red line. Halafu twende short kulia. Naenda hivi. Short kulia, short kulia, short kulia, short kulia, short kulia. Unakuta kuna wababe ambaye darasani ni kama wanaonekana ni wajuajuaji, wanashika namba moja moja, ndio watu wanaoonekana onekana. Unashangaa kiranja mkuu anasema okay, stop. Mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Shoti kula anasema, anasemaje? Mguu pande, mguu sawa. Alafu anasema nyuma geuka. Akisema nyuma geuka, kashoti kanaanza. Nasema tembea, nitembee. Natembeaje? Tembea. Unasema mstari kamepinda hata, lakini wote mayongis, wote mliopiga kelele kwamba mlikuwa mnaongoza, kashoti kanaongoza, kataongoza boma, kataongoza biashara, kataongoza kwenye ndoa. Boma litajulikana kupitia yeye. Hakajasoma lakini Bwana ameritani Bwana. Hajui kuongoza lakini Bwana ameritani Bwana. Nakwambia kuna watu haitamaliza mwaka huu kuvaa kwenu hamjuagi kuvaa, utakwenda kujua kuvaa. Kuna watu hamjui lotion ni nini, mtajua lotion ni nini. Kuna watu hujawahi kukamata pesa, pesa zitakamatika kwako. Kuna watu kwenu hajawahi kusimama chombo cha usafiri, kitasimama kwenu. Atakayeombwa Msaada anayefuatia ni wewe, ndio utaombwa msaada, ni wewe ndio utawashauri. Angalia mtu amekaa pe, angalia mtu amekaa pe. Haya maneno yatakwenda. Ninaona mashetani wakiniambia tunamwachia, tunamwachia. Kuna simu ya baraka naiona. Arabashanda. Narudia kinabii, kuna simu ya baraka naiona. Kuna mtu atapigiwa simu, kuna mtu atapigiwa simu. Hiyo simu naifungua na itabadilisha historia ya maisha yako. Kuna kijana wako atapigiwa simu, kuna jambo la baraka, hiyo simu itabeba, itabadilisha historia ya kwenu.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Hajiri akafika mahali amekata tamaa, anaona mtoto anakufa. Halafu Bwana akamwambia, akakaa asubiri afe. Wakati anataka kukata roho, kama ambavyo kuna watu mmefika mahali unasema kama nitafanikiwa Mungu na ajue, kama nitamaliza hii nyumba Mungu na ajue, kama kijana ambaye nimemwambia kila siku aoe Mungu na ajue atampa nani, kama nitaondoka kwenye hii boma Mungu na ajue. Maana tumekata tamaa, unajuta, una maumivu ya ndoa, unasema najuta kuolewa kwenye hii boma, najuta, ningejuaga nisingeweka miguu yangu. Unajuta kufungua biashara, biashara imekufa. Unaenda tu basi kupeleka miguu kwenda kupoteza muda pale, lakini moyo una maumivu. Hii biashara Mungu itakuwaje? Mbona ikui? Unafuga ng'ombe ni maumivu, mbona iongezeki? Mama anaenda kazini aleti kitu, unajiuliza Mungu lini tutatoka? Maumivu. Watoto wanasoma, mwingine amekatia tamaa masomo, anajuta, babangu amepoteza ada, nasoma nini? Wanatamani kujiua. Maumivu. Mwingine anatamani kukimbia kwenye boma aliyopo, mwingine anatamani kukimbia mke wake, anatamani kukimbia watoto wake. Maumivu. Hajiri naye akafika mahali akakimbia kijana wake asimuone akifa. Kuna wengine mnatamani kukimbia, unasema nakimbia ndoa hata ikisambaratika niwe nimeondoka kwa muda, nakimbia hii biashara hata ikifa niwe nimeondoka kwa muda. Sikiliza, maandiko yanasema Hajiri wakati amekimbia asimuone mtoto wake akikata roho, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokea. Kumbuka yuko aliyesababisha maumivu ya Hajiri. Yeye anakaa salama akifikiri Hajiri yuko jangwani, atakufa na kijana wake, atakufa na mtoto wake. Ingawa ni mtoto wa nje, lakini Bwana hajamwacha. Bwana akamtokea jangwani akamwambia, Hajiri, unalia nini? Akasema kijana wangu. Akamwambia usilie tena, maana Bwana amesikia sauti ya kijana wako. Amesikia saa ngapi? Yule kijana amelia ndani akisema, Mungu, nina kusudi la kuzaliwa, naomba nisife. Bwana akasikia sauti ya kijana akamwambia mamake, rudia kwa kijana wako, kamata mkono kijana wako, mnyanyue tena. Kuna watu leo nawarudisha kwenye biashara mliokatia tamaa, narudisha kwenye ndoa uliokatia tamaa, na kurudisha kwenye elimu uliokatia tamaa. Kamata tena ndoa yako, kamata tena biashara zako, rudi tena kama shujaa, rudi tena kama shujaa, rudi kwenye hiyo familia tena, rudi kwenye hiyo boma tena. Waliokukatia tamaa watamuona Mungu wangu, watamuona Mungu wangu, wataona ukifanya vitu vya studio.
Rudi tena. Hebu mwambie rudi tena. Mwambie mwenzako return tena. Mwambie rudi tena. Kuna kitu kinakwenda kutokea.
Maandiko yanasema yule kijana akakua. Maandiko yanasema kabla alipomrudia kijana, Bwana akafungua macho ya Hajiri, akaona chemchemu ya maji. Sikiliza, maadui walipokushughulikia walifunga na macho yako. Kuna kitu unatakiwa kuona lakini uone. Kuna watu sio unatakiwa waone lakini waone. Kuna watu wanatakiwa kukuona lakini macho yao yamefungwa. Leo wakati ambapo nafufua vitu vyako kwenye jangwa lako, Mungu akuonyeshe chemchemu ya maji. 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 Pokea macho ya rohoni. Pokea macho ya kuona vitu sahihi. Pokea macho ya kuona vitu sahihi.
Leo ina return. Leo narudia, leo ina return. Umemfanyia mtu kibaya, ina return leo. Wamekuloga kwa maneno, ina return leo. Wamekucheka, ina return leo.
Wengine mpaka kwenye huduma wanainua na maneno. Unashangaa watu wengine wanachafukwaga. Unashangaa wanamfuruga mpaka madhabahu zingine. Unashangaa lakini kuna mdudu mtu wanachongea mpaka madhabahuni. Huyu hafai. Yaani ungeweza sio hapa, sio hapa, lakini ili somo ni kwa ajili ya dunia. Sema basi amina. Shangaa mtu anachochea, huyu hafai, ako kazi hafai, ako kama mwanakwaya hafai, hafai kufagia madhabahu, hafai. Wanachochea, wanachochea. Hivi ilivyotokea kwa Daniel. Kitabu kile cha Daniel mlango Wa sita, kitu kama hicho, kama sikosea. Dario alimpenda Daniel, na alipompenda Daniel, maandiko yanasema wakatokea watu ambao walikuwa wanampiga Daniel vita kwa sababu ya kibali chake. Nisikilize mwanangu, kinachokufanya upigwe vita, kuna kibali unacho, kuna kitu unacho, kuna nyota inaonekana. Ukiona vita, kuna kitu unachokibeba, ndicho kinachopigwa vita. Wakaanza kumpiga Daniel vita kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya kupendwa kwake. Kuna watu wakiona mnapendana na mume wako, kwao ni pigo. Kuna watu wakiona unaishi na watoto vizuri, kwao ni pigo. Nataka nitangaze, wanaachilia roho chafu ya ibilisi ili kuharibu hiyo amani. Nimetuma nitangaze amani aliyokupa Bwana, hakuna atakayenyakua, hakuna atakayeiba. Ninatabiri kinabii, pokea amani ya watoto wako, pokea amani ya ndoa yako, pokea amani ya kazi yako, pokea amani ya biashara yako, pokea amani ya kuwafundisha na kuwasomesha watoto wako.